Charles Msambia Lengela, tulikuwa tumepotea kwa muda lakini tena tumerejea kambini Nyarugusu. Leo tunataka kwanza tuje kukuonyesha wewe ambaye uliwahi kutoka kambini Nyarugusu miaka 2007, 2006, 2005. Waangalia halisia ya makaburi ya kambini Nyarugusu, jinsi gani yanavyoboreshwa, yanavyojengwa, unaweza ukaita ni mji mkuu mwingine. Na iliwahi kusikika kwamba kujenga ugenini au katika kambi ni kama vile ni nusu moja ya ushamba hivi. Aliyezungumza alikuwa ni Bombe Matango, mwanzilishi wa kanisa la Idaki pale, na bila shaka uliwahi kuiona hiyo clip ambayo tuliweza kufanya naye. Na hichi kingine ambacho kinachofanyika katika upande wa kurekebisha au kutengeneza, kuweka maboresho katika nyumba hizi za watu waliotangulia kwenye makaburi, na chenyewe pia aliweza kukilaani eti kwamba tupo ugenini. Umeona yaliyofanyika ya Rugufu yaliweza kubaki na mwingine tutaweza kuyaacha. Vipi wewe unaonitazama, kweli ili swala lina ukweli ndani yake au wewe una maoni gani, mtazamaji wa Tanganyika TV? Kujenga makaburi na kuyaboresha kama hivi ambavyo unavyoiona nyuma yangu hapo katika biro ambayo tumeziweka, je, ni halali katika ugenini au tuseme katika nchi ya kigeni? Tunataka tujue wewe una maoni gani, na watu wengine hata wazee hapa ambao tutaweza kuzungumza nao watakuwa na mawili matatu ambao wataweza kuyazungumzia kuhusu jinsi gani watu kujenga nyumba katika nyumba nzuri ya bati afu mnaiweka fresh, na wakati upo katika nchi ya kigeni kujenga kaburi na kuiweka vizuri sana, na wakati upo katika nchi ya kigeni. Je, hili swala wewe kwako unalichukuliaje? Lipo sawa au vipi? Tungestahili kuyajengea Kongo au vipi? Mimi ni Charles Msambia, ungana na mimi, bado nasubiri maoni yako. Sebastia nyuma kamera. Hapa nipo katikati kabisa ya makaburi ya watu ambao walioweza kututangulia mbele za haki. Unavyoangalia kweli mandhari ni mazuri na pamependeza vizuri sana. Lakini hapa kuna sheria zipo kabisa. Kwa mtu aweza karuhusiwa kuzikwa mida ya saa 11 alasiri. Yaani unaanza asubuhi kama vile saa 5, mwisho kabisa ni saa 10. Kwa mabadiliko ni mengi sana kambini Nyarugusu, na mpaka ulinzi unakuwa uko hapa kwa kuweza kuashiria ni watu wangapi ambao watazikwa leo na wataanza na saa ngapi, mwisho mpaka saa ngapi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kambini kumebadilika mambo mengi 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 kabisa. Si tu huko, tulikuwa tunataka tujue bana, wewe unaotufuatilia una maoni gani kuhusu hili? Bila shaka swali unalo hapo. Na mengi utakwenda kusikiliza kwa watu wengine ambao watakwenda kuzungumza kuhusiana na hili swala, na wenyewe wana maoni gani, wana mtazamo gani kwao. Umeona, mimi ni Chazi, nazungukia zungukia hapa. Leo hatukwenda mbali, tulikuja hapa hapa kabisa katika maeneo haya ya makaburi tupate mawili matatu, na watu wengine wana mchango upi? Haya bana,
Dr. Joseph. Nataka tu niwaambie kwamba ile swala ambayo mtangazaji ameliongelea hapa kuhusu swala la kujenga vitu vya muhimu hapa kambini, je, ni halali? Kwa upande wangu naweza kusema vitu sio halali kujenga vitu vya muhimu hapa. Maana kwa nini? Ametuambia kwamba mtu na kwao. Hapa tupo ukimbizini. Ukihitaji kwamba eti hapa nimepata kamwaye kangu ishakuwa na mili mwaya kujenga vitu vya maana, ifu nafika sehemu husika kwa makazi unaomba kibali, ipo unaenda kujenga vitu kwenu, sio hapa kambini. Sio kama sisi tunapoteza makuta tu bure. Makuta ya kufanya mambo mengine kunyumba unaifanyizia hapa hapa Tanzania. Tena ukimbizini. Sio halali wa ndugu zangu, tuache masuala ya kama hayo. Upande vya makaburi hiyo, na mimi kwa upande wangu naonaga tu haikwagi sawa, haikwagi sawa. Kama vile kupoteza tu makuta tu bure. Ni swala tu kuangalia mtu amekufa basi msikeni na udongo wa kawaida. Na kwa nachukua example typique ni kwa misisi, kulikuwa mtu mwenyewe alimpozi nani ma centre panda kichwa ya mtu mwingine na kumwambia ki bwana, mimi mwende munizike kwetu. Ikawa kesho mifupa tena akaanza kuchimbula, na heureusement tulikuwa Kongo, Kongo tena nchi yetu. Walifanya tu mamwa yetu ba chef bakafanya vingine, bakachukua mifupa akapeleka mpaka kwao kwa asili. Sasa hapa ukishajenga vile itawezekana kweli? Kwa ingine kitu natakiwa tuwe tunajiongeza. Pata mwaye, fika sehemu husika, epi voyage kunyumba ufanye mafere yako yote.
leo tuna mada moja tu. Mimi ni Chazi bana. Tunauliza swali, je, ni halali mtu kujenga nyumba ya kudumu au tuseme makazi ya kudumu hapa kambini? Upo ukimbizini lakini unajenga nyumba ya kudumu, ni halali?
Kazi kwako bwana. Nakutana na kijana hapa anataka atoe maoni kidogo kuhusu hilo swala. Okay, unaitwa nani?
Naitwa Abedi Hussein.
Abedi Hussein. Mtu kujenga nyumba kudumu katika nchi ya ugenini au tuseme ukimbizini ni halali kweli?
Sio halali.
Kama hivyo ambao wanavyojenga makanisa yanajengwa hapa, watu wengine binafsi wanajenga nyumba zao kubwa. Nini sababu sio halali kivipi?
Sio halali kwa sababu sisi ni wageni kutoka Kongo huko.
Okay.
Sisi ni wakimbizi. Sababu nikijenga nyumba nzuri huku na wakati mimi ni mgeni, ipo siku mimi nitafukuziwa huku
Na nyumba utaenda nayo
na nyumba itaiacha huku Tanzania, inakuwa mali ya Tanzania, mimi narudi Kongo.
inakuwa mali ya Tanzania. Kwa hiyo nini ambacho ungewaambia wale watu ambao wanayo maono ya kujenga nyumba za kudumu huku ukimbizini?
Mimi wenyewe ninawashauri wasijenge tu.
Bora tu wakae kwenye nyumba zao zile za nyasi na kadhalika.
Wakae nyumba za nyasi au sababu tumebatika batika mabati, wakae kwenye mabati hayo, kwenye nyumba za mabati hizo hizo.
Okay, asante sana, Mungu akubariki. Okay, hayo ni maoni ya Bwana Mboto. Tutafute mtu mwingine hapa tuweze kupata maoni yake. Mimi ni Charles na Rojo. Okay, mimi ni Charles Msambia Lengelela. Tuna swali moja tu tunataka tulifahamu hapa. Je, kujenga nyumba za kudumu makanisa jinsi wanavyoyajenga hapa kambini, vitu vingi sana mpaka za kudumu ni halali kweli ukiwa ukimbizini? Nakutana na mtu ambaye miaka yake imekwenda kidogo, amekwisha tumia chumvi wa kutosha. Tuambie kidogo kuhusu hili swala. Karibu kiongozi, unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Nkulumanyisaka Emmanuel Kudu Kokyo, mwenyekiti wa kijiji cha Rawane. Kulingana na swali uliouliza ni kwamba kila mtu anajua kwamba anakotoka na kujenga nyumba ya kudumu katika ukimbizini si halali zaidi, kwa sababu kwao na mtu ni kwa na mtu na ugenini ni ugenini tu, na kambini ni kambi. Ina maana ni kitu ambacho kimejengwa, kimeandaliwa kwa ajili ya muda mfupi. Kwa hiyo unapojenga nyumba ya kudumu kwenye ukimbizi, ina maana utakuwa umekosea. Jenga nyumba ya kudumu kwenu. Kama umeshakuwa na kwenu, umeshajenga nyumba kudumu, basi unaweza ukajijengea, kwa sababu haujajua siku ya kutoka kambini. Unaweza kujenge sasa nyumba ya kudumu, lakini kwanza jenga kwenu, ili kwenu ni kwenu, kwa na mtu ni kwa na mtu, na ugenini ni ugenini tu. Hilo ndo.
Au support hilo swala la mtu kujenga nyumba kudumu ukimbizini?
Mimi sijalisapoti.
Support kabisa.
Ndiyo.
Lakini makanisa nani malaloni pale wamejaza kabisa. Vipi hapo, pengine una maoni gani kuhusu lingine swala?
Unajua hapo ni mtazamo wa kila mmoja, lakini kuna mtazamo ambao una mawazo finyo na kuna mtazamo wa mawazo marefu. Lakini kama mimi sioni kama ni sawa, sio sawa, kwa sababu ipo siku ya tena atabomolewa yale makaburini. Na kwa maana hiyo hauwezi kajenge kabisa kaburi mpaka uboreshe. Si kweli.
Lakini anasema wanawaenzi wale waliofariki, ndio maana wanawajengea zile nyumba za kifahari namna ile.
Hilo ni lao, lakini kwamba mimi siwezi nikalifanya hilo.
Hata kanisa kulipamba na kujenga kanisa kama vile makanisa tunavyoshuhudia hapa kambini ya kudumu kabisa, ambayo anapendeza mtu kwenda kuyajenga nyumbani kwao, lakini anajengwa hapa hapa kempu. Hapo pengine vipi nyumba ya Bwana hiyo tuseme?
Nyumba ya Bwana hilo siwezi kaligusia zaidi kwa sababu ni nyumba ya Bwana, lakini mimi kama mimi tu nasema kwamba kanisa ya kudumu lazima ijengwe kwa watu, kwa sababu tulikotoka kuna sehemu ambapo mpaka hivi hakuna makanisa inayojengwa ya kudumu kama hii inajengwa kimbizini.
Asante sana. Hebu waambie watu wanaokutazama pamoja na wale ambao wanataka ambao wana yale mawazo ya kujenga nyumba za kudumu ukimbizini.
Naweza nikawashauri kwamba wajenge kwanza kwao, atafute na sehemu nafasi mzuri ajenge nyumba kudumu kwao, si ukimbizini. Mimi ndio natoa hilo kwa mawazo yangu, lakini.
Asante sana. Ulikuwa na Charles Msambia nikifunga kipindi changu na Ishikulumanya Isaac Kudu wa Kokyo, mwenyekiti wa kijiji cha R ya kwanza.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.